Ambao ni milioni ngapi? 30.
30.
Baba Levo kila wiki anaenda kuchange hela. Huyo mama mwenyewe pia atakoma.
Sasa anaenda kuchange hela.
Huyo mama mwenyewe mtu wa hela.
Sasa sikampenda baba B Levo baba. Kampenda.
Sasa ile gari Dida alikuwa ananiambia jana kuhusiana na ile gari ile Mitsubishi.
Lini?
Basi amnunulie Mama Ruby hata IST.
Si alimnunulia crown?
Mama Ruby anayo.
Kamnunulia crown ile.
Alimnunulia crown.
Crown nyeusi.
Ile crown aliyemnunulia Mama Ruby.
Wewe huyu sio Baba Levo.
Anapiga simu. Kuna simu inaingia huko.
Sijui sasa.
Unasikia Dida?
Ah, vibaya hiyo.
Unasikia Dida?
Kweli.
Kwa maelezo ya Baba Levo, kwa
Nilikwambia mimi Dida usije kunihadisia hii story.
We samani, we samani kabisa.
maelezo
Na Baba Levo namjua.
We samani, wewe ndio umeileta.
Juma, kwa maelezo ya Baba Levo, ile crown aliyemnunulia Mama Ruby ikawa ina matatizo chupli chupli. Umenielewa vizuri? Baada ya kuwa chupli chupli ndo akamuuzia Idi Santos. Kwa hiyo Idi Santos ndo anapambana nalo leo na ile crown.
Kwa hiyo kampokonya mkewe.
Yaani kwa sababu ilikuwa chupli chupli, ilikuwa mbovu, tripu
Mbovu. Sasa anaoje kitu
Kwa
shamba tripu garage,
kibovu?
Santos wa kununua vitu vibovu.
ndo Santos kauziwa.
Na gari inaomba kila siku inaangaliwa.
Na Baba Levo amekiri kabisa amemuuzia Santos gari mbovu.
Santos hata ofisini yake.
Haya, Baba Levo popote pale ulivyo, ulipo sijui.
Ehe. Tuliongea na Baba Levo mwenyewe. Tumsikilize ana lipi la kujitetea kwenye hili. Na asikatae kwa sababu ushahidi ninao na nitauposti.
Fresh kabisa. Pande zipi sasa hivi bosi?
Naongea na nani?
Unaongea na mdogo wako hapa Uncle Mambi Pro Max producer kutoka Wasafi hapa Media.
Ah, una ishu gani nawe ndugu yangu kwake?
Wapi hiyo? Kuna taarifa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Inasemekana bana umenunua gari mpya, lakini hili gari bana umehongwa na mwanamke.
Ndio kutengeneza ubunifu.
Walimwengu wamekujia juu kwenye ukurasa wako wa Instagram, comment zimekuwa nyingi pale.
Huo ni uongo ndugu yangu.
Kwa hiyo ukweli ukoje Baba Levo?
Nimetoa fedha zangu mfukoni, nimenunua na jana tena nimenunua gari nyingine kwa ajili ya biashara ya ambayo mtu anaweza akaitumia kama taxi, lakini yenyewe ni ya IST nimenunua, na sasa hivi hapa niko naandaa mkataba kwa ajili ya kumpa dereva.
Sasa mbona walimwengu wameenda mbali zaidi na kusema ya kwamba kuna jimama la Kiarabu liko Magomeni ndo limetoa fedha.
Jimama tena ndugu yangu, ndio limeninunulia gari.
Taarifa zilizosambaa katika mitandao ya kijamii Baba Levo.
Achana mtu, watu wanawaza utoto, watu wanawaza utoto ndugu yangu. So mimi haya mambo utoto utoto hayo nawaachiaga watoto. Sisi tunafanya vitu serious, ni watu wazima sasa, tuna watoto na familia.
Pesa za kununua gari Baba Levo umezitoa wapi?
Unaulizia langu Diamond, unamjua vizuri Diamond Platnumz, unamjua?
Diamond mimi namsikia tu. Namsikia tu.
Basi huyo ndo tajiri. Ya, unaulizia rangi ya mkaa tena kiongozi, rangi ya mkaa huijui au?
Itakuwa ni mara ngapi hii gari unanunua tangu tuanze mwaka?
Mimi gari ni ya 4.
Na una mpango kuongeza gari nyingine kutoka kwa hilo jimama la Kiarabu?
Jimama gari ndugu yangu, hata kuchekesha mara ndugu.
Jimama anakaa Magomeni Mapipa, taarifa tumezipata kama mashamsham Baba Levo. Nalizungumziaje?
Mimi bana ndugu yangu siwezi kuwa na jimama.
Kwa hiyo dereva ushampata ama tukutafutie?
Kwanza mimi ni mtu wa modo. Mke wangu hujamuona Umarubi ni modo.
Si nyumba ndogo umeongeza nyumba ndogo?
Wa vimodo. Ndugu yangu naomba unitolee kelele wewe. Wewe unataka kuniandama kama vile mkosaji.
Kwa hiyo Baba Levo ni kweli umenunuliwa gari.
Nitolee kelele.
Tuwaambie nini sasa wasikilizaji wa Mashamsham na Wasafi Media kwa ujumla Baba Levo?
Waambie Baba Levo ana hela nyingi, amenunua Mitsubishi na sasa amenunua IST kwa ajili ya biashara. Nataka kila baada ya wiki nanunua IST mbili biashara.
IST ambayo umeongwa na jimama la Kiarabu kutoka Magomeni.
Maana naomba nitolee kelele mkosaji mkubwa. Wewe.
Ubarikiwe sana bana, utanipeleka kwa mganga ambaye amefanikisha hilo jambo. Baba Levo.
Haki ya Mungu na Mtume, Baba Levo anakuambia kila wiki ananunua IST mbili.
Watakuwa ananunua IST mbili kila wiki.
Kila wiki ananunua IST mbili. Oh, unafahamu mchezo na Mwarabu. Kila wiki IST mbili. Sio kila, yani Baba Levo kila wiki anaingia.
Mwarabu mpaka ukifika Omani umechoka sana.
Kachoka. Nakwambia kachoka, hatamani tena. Nakwambia tena.
Kwa uzoefu wako wa Arabu anaweza katoa hivyo Juma?
Anatoa.
Sasa si mama.
Na experience nao wanatoa.
Mama kakutana na Mkigoma.
Mkigoma fa mchezo wa Mkigoma
We mama unanijua mimi wewe.
Anangwa.
Kashakula migebuka.
Sasa akiangalia yuko karibu na Diamond Platnumz asimpe kwa nini?
Eti.
Mtangazaji.
Neno
Sio mtangazaji, yani mwenyewe
Mwimbaji.
Baba Levo neno moja mawili Diamond anatajwa.
anaonekana yeye mwimbaji.
Neno moja mawili Diamond utashindwa kutoa hela.
Sasa ile nyimbo anazoimbaga Baba Levo huko anafanya fanya hivi kifua.
Na vile vilivyokuwa refu.
Yule mama wa Kiarabu unafikia anaonaje?
Sema tu tumbo lake gumu Baba Levo.
Oh.
Gumu. Yule mwanamke Kiarabu anatafuta vitu vya kulainisha tumbo.
Ataama kule kwenye apartment ile.
Asana maji hata na familia na mke na watoto. Baba Levo ana watoto wawili, Ruby na yule mwenzie.
Dida ndo atuambie hapo.
We samahani jamani, yes. Mmeongelea kwenye simu, kwani msimuulize?
Sasa Dida si ndio ileta story.
We samahani, we!
Si umetuambia yeye tumtafute Baba Levo.
Mimi we.
Na wewe mwanamke ni shoga yako.
Wewe Dida umesema Mama Ruby unajuana naye.
We samahani, tena samanini kabisa.
Sasa hizi za ndani tusipomtaja mtu wa taarifa ni.
Za ndani. We samahani, umesema wewe umeconnect kila kitu unakijua usange we.
Sasa mimi nimemjuaje mamake? Jamani. Si ndio fanya biashara mwenzie wewe?
We samahani jamani, jamani. Samahani jamani.
Jamani wawili jana alituambia kwenye viti hapa nani jana?
Tuambie, si Dida ametuambia.
Wewe si umesema?
Alafu babu hili.
Mambi hilo coaches ndo ametuambia Dida.
Mamangu mzazi kama mtu anauza vishipa vya 500 500 300 500, wallahi mtakuja kunishangaa.
Hey. Yani
Tena Juma
Nyie msinisingizie vitu nisivyovijua.
Dida nje ya mic anakuwa na miapo anaapa, lakini mic ikiwasha wanatuluka, sio vizuri Dida.
ni hapo wewe.
Mimi Juma, mimi nilikuwa
Tena
Raya omba kushirikiana.
najua. Hebu tukateni kabisa.
Juma, wewe si ndio unasema BFF huyu?
We koma mtoto wewe, we shindwa.
Eti shoga yake mama Kiarabu, sijui Anifa, sijui Anifa.
Zinakita, zinasikika ngoma kali za Afrika, South Africa.